Wa kuboresha huduma za mahakama kwa kuzisogeza karibu na wananchi. Kwa hiyo ujio huu mliouona wa Benki ya Dunia ni wataalamu kutoka Benki ya Dunia wamekuja katika kuja kuratibu, kuangalia shughuli za mradi, utekelezaji wake, tunakwama wapi na kutupa support pale ambapo tunapata matatizo. Kwa hiyo hii mission iko hapa kwa kipindi cha siku 10. Tuna wataalamu kwenye maeneo ya ununuzi, tuna wataalamu kwenye maeneo ya ujenzi, tuna wataalamu kwenye maeneo ya ICT, wataalamu kwenye maeneo ya sheria. Kwa hiyo nia ni kuangalia utekelezaji wa mradi pamoja na kuboresha yale maeneo ambayo yana changamoto katika utekelezaji. Hizi ni mahakama za mfano. Mahakama za mfano ambazo zinajengwa kwa teknolojia nafuu na ya muda mfupi. Lengo ni kuja na mahakama nyingi. Unajua kama unataka kuwapa wananchi haki na wawe na imani na ule mfumo mzima wa kutoa haki, lazima uwe una maeneo mazuri yenye miundombinu mizuri ambayo inawezesha ule utolewaji wa haki kwa haraka na kwa wakati. Kwa hiyo ukiangalia haya majengo haya tuliyotembelea yote ni majengo ya kisasa ambayo yanakubali teknolojia, matumizi ya teknolojia, na hilo ndio lengo kubwa. Baadaye tunategemea mahakama hiyo inatoa huduma zake kwa njia ya mtandao. Badala ya kusumbua watu kuja mahakamani, mtu anaweza akaleta shauri lake kwa kutumia mtandao, anaweza akapata wito wa kuitwa wa kusikiliza shauri kwa kutumia tu simu yake mkononi. Kwa hiyo huku ndio tunakotaka kwenda.
Important that the community which will be benefiting here and the judges and staff that will operate here, the magistrates and everyone, I think it is now time to really document their perceptions, how they view these improvements, how they feel, and how they perceive. And so very soon you will be launching many of these courts in technology in few weeks and months. So I think this you could take as a, let's say, a baby pilot, not pilot, I hate the word pilot, but something we might, as a step on developing a very sort of consolidated outreach documentation plus video, so that we will, when you launch them, then you show that video so people, this is the perception of the people now, this is how it was before, and this